And we are going to give Maraga. Ikue ikue. Gachagua ameenda kutafuta pesa with Matiang'i. Huyo hata hawezi fikisha kura thao tatu. You know the thing is, Gachagua will never be the president of Kenya. But Gachagua is going to be part and parcel of the team that is going to make a president. Those are two different things. Mi nashinda hapa nikiona kelele zenu za ujinga tu hapa social media. And we are going to give Maraga. You see that particular guy called Omtatah. Omtatah is going with it straight to home. Wewe umpatie kura wewe na nani? Sasa wewe tuambie, kwani unadhania Okiya Omtatah anajulikana huko kwa village? Hajulikani, but everyone knows Gachagua, everyone knows Matiang'i. Everyone knows Kalonzo, but not everyone wants him to be at the top. So you should be able to differentiate. So hizi kelele mko nazo huku kwa social media nyingi sana za Maraga, Omtatah, huyo hata hawezi fikisha kura thao tatu. I'm telling you. Huyo alafu weko kwa list hapa na candidates wengine, kura thao tatu hawezi pata. So hata nyinyi mnashinda hapo, wacha nikuambie. Do you remember this particular guy by the name George Wajackoyah? People hyped George Wajackoyah sana. Everyone hadi huko mashine. Sisi ni timu Wajackoyah, we are going with that home. 2022 ikafika, alilambishwa dust ama hakulambishwa? Yet mlikuwa mnamsifu huku nje. Being popular or people trying to drive a certain narrative because wamelipwa on social media to campaign for you, it doesn't mean that that translates deep into the ground those particular numbers to vote. Juu saa umepost kapicha hapo hapo umepata likes 500, unashinda hapo kidogo, hey, this is the guy. You know, we did a poll test and this is what happened. Gachagua is popular, but his team is going to lead in the presidential race. The only perfect candidate that I see is Fred Matiang'i. Fred Matiang'i yuko kwa ground. My guys, do you know ground huanga ina speak in volumes? Look at it in two different ways. Fred Matiang'i akiwa kwao, ile support anapata, na ile siku Fred Matiang'i alikuwa invited na Gachagua huko Wamunyoro, the people who were there. Look at those particular two different peoples. Angalia venye watu wanamchukulia everywhere Matiang'i akitembea. You know, wacha hii yenu ya kuforce, unalipa watu watokee place fulani ili waongeleshe. Matiang'i hana hiyo content ya kuwa mwanasiasa, na ndio niliwaambia kama kuna mtu ni kefoi in this particular team ya kina Matiang'i, Kalonzo, it is Gachagua. Gachagua is that particular power man, ule mtu tunaitanga kemoda in a certain particular team. Ni yeye anabonga about everything without caring of what you are going to say. And amobomoa because haogopi. He is a warrior. You know, I keep on saying that warriors never lead in the community. Warriors will never. Wewe ushaiona bodyguard wa mgani huko akiongoza place fulani? Okay, let me tell you, najua mnakatanga kusoma, but let me take you back. Kulikuwanga na warriors like Dedan Kimathi, but Dedan Kimathi could not make a good president. Did you know that? There were other warriors, but our warriors hawana uongozi ndani yao, but they are so good in fighting for the community. Do you know that? But there were leaders. For example, Dedan Kimathi alikuwa anafightia Mau Mau, but ule msi alikuja kupata this particular leadership or this thing, it is Kenyatta one. Huo ni yeye aliongoza taifa. So Gachagua is like Dedan Kimathi in this particular scenario. He is fighting for justice. Then on the other hand, kuna mtu tu atakuwa pale wa kuongoza, and that's your guy. Hapo ndipo jamaa wenu anakuja kuingilia, Fred Okengo Matiang'i. Like it or not, unaona ile place yoyote anatembea, Watu wanaingiza kabari, anasema, "Ah, this is the guy." Kumbuka hawa wengine wote walijitokeza, but this particular funny guy here, Matiang'i, this particular Kamatiang'i guy, hakuna mtu alimuita, but all of a sudden Gen Z walianza kusema, "Ah, but this particular guy can make Matiang'i, wacha kazi kwenye unafanya, come and be the president." People called him because they saw the value in him. Na huu si yule msee wa kushinda hapa na PR nyingi tutafanya. Ah, Matiang'i is that particular guy anasema fertilizer ishuke bei, inashuka mara that that. Jamaa mi saa hii hata sijui CS wa interior anaongeanga nini because namwangalia sasa, huyu ni kihejo mwingine, hakuna kitu anaweza fanya. Kazi ni kuongea kuongea, anaongea kaa kisiagi wa saa hii. Wanageuzu. But Matiang'i angesema leo kuna curfew, my guy. Ukuwe ulikuwa kwa redio, kwa smartphone ama kwa TV. Sijui venye hizo news zilikuwa zinakufikia. Nasikia amesema, wewe unajua tu already itafanyika. Yani Matiang'i is a guy that you can take his word. But on the other side, kwanza saa hii CS wa interior hata akisema hii tunajua hii ni PR. Hata haezi jiambia kitu. He doesn't even know how to run anything. My guys, for those particular people who are doubting this, the lineup is like this. Take this to the bank. Matiang'i for president. Si mimi nawapangia lineup. Gachagua atachukua hiyo kiti ambayo iko na Musalia Mudavadi. You see that particular seat? Hiyo sasa ndiyo Gachagua ataingia hapo like prime cabinet secretary. Alafu sasa yeye atakuwa bomoa spokesman wa serikali. Ikifika upande wa kisiasa huwa anakujanga tu agathuna shati because he is going to fight these particular people who are not following the law. Ikifika kwa siasa, Gachagua na dismantle kama ngui haraka faster, and you cannot deny that. You cannot. I'm telling you that. Take that to the bank. Wherever you can take that to the bank and get a loan, by the way, with it. Information is right. Kalonzo Musyoka will make a very good deputy president, if you don't know. But Kalonzo even doesn't have the aura to be a president of a country. Huwa atakuwa kwa uongozi for I don't know how many years. He cannot make to be a president. Kalonzo for deputy president. That's it. Wala anasema Matiang'i atarudi kuwa sio saa. Mtu aachi kazi anaenda kuwa ni the public demands Matiang'i for president. Look at it. Listen to the ground and you are going to get the real answer. Hii unaona Gachagua ameenda kutafuta pesa with Matiang'i. Wameenda kutafuta pesa to run this particular campaign because, my guy, campaign is not a joke. And also to find allies from the West because lazima mtu ukuwe na mabeste kutoka nchi tofauti tofauti, wanakuambia tuingie hapa, hey, you be my supporter, ili wakati wa inauguration kikiwa kimeumana, mzee Kasongo akiwa ameamua hii nao siwapatie, hata hii mkinipigisha magoti, I'm not going to give it in. Ikifikia to that particular extent, the West influence itakuja sema, mzae lazima upatiane powers ama tufisane. It will be like that. My guys, it is not that particular complex knowledge to see it. Mi najua kuna mtu anaenda nyumbani. Wacha niwaibie ka trick fulani. I saw it somewhere. They are saying That all these particular Samburu counties, zile area zinakuanga na madwanzi wengi ambao wanakuanga na IDs lakini hawajui IDs ni za nini. Huko Turkana, huko ndani, West Pokot, huko ndani, huko kwa Madeira, Huko wanataka kuingiza ghost voters huko, especially ndiko wanatumia kuingisha ghost voters. So watu wangu mujichunge, mujichunge because hey, you may end up in premium tears. Anyway, ladies and gentlemen, ikue ikue. Bonga na Anto. See you in the next. IshanifikieAntoFiles.